Ambaye alimkana Yesu, lakini Petro yule yule ndiye aliyesimama hekaluni baada ya watu kudhihaki kile kilichotokea siku ya Pentekoste pale orofani, akawaambia, nawaambia na mjue jambo hili enyi watu wa Israeli. Akaanza kufunguka pale. Ni nini kilimfanya afunguke? Ni ufahamu ulifunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu aliposhuka orofani kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili, aliyeanza kusimama na kuanza kuhutubu alikuwa ni Petro. Kwa nini ninazungumzia mfano huu? Nataka nikuonyeshe mtu ambaye ameamua kukaa vizuri na Mungu, namna ambavyo anafunguliwa ufahamu. Ukikaa vizuri na Mungu hauhitaji mjomba wala shangazi, hauhitaji wala mama mdogo wala kaka awe sapota wako kwenye maisha. Hapana, kaa vizuri na Mungu, yeye ndiye atakayekuwa anakufungulia malango ya wapi unaenda, nini unatakiwa kufanya kwa wakati sahihi na majira sahihi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo lazima tuelewe, hata kama tumeokoka sawa, kuokoka ni ishu nyingine na maisha ni ishu nyingine. Ndio maana unakuta mtu ameokoka alafu mwisho wa siku anafanya vitu ambavyo havihusiani, yani havilingani na uokovu. Kwa nini? Kwa sababu adui anakutisha. Adui anakutisha, anakuja anakutisha kwenye eneo fulani, unaona hii imekuwaje, hii imekaaje? Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wako hauko vizuri. Paulo alisema kwa Waefeso 1:17, anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo atuumbie sisi roho ya hekima na ya mafunuo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini alifikia hatua ya kuongea hivi kwa kanisa la Efeso? Alikuwa anatamani kanisa la Efeso waweze kuelewa namna ambavyo adui alivyo na namna ambavyo kusudi la Yesu kwa waliookoka. Kuna namna Mungu ameweka makusudi sisi tuliookoka ndani yetu. Kuna namna Mungu ametutengenezea kesho yetu. Kuna namna ambavyo Mungu ametuandalia makazi yetu. Kila tunachohitaji Mungu amekiandaa, already prepared, kiko tayari. Ni sawa na zimewekwa buffet pale, alafu Ayubu nakwambia twende, tunafika eneo la buffet, unaniuliza hapo leo tutakula kweli? Mimi nitakucheka kwa sababu najua chakula kiko ndani ya buffet. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio sisi tulio ndani ya Kristo Yesu tuna uzima tele, tuna wingi tele.